Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Mary, umefurahia kuja huku?
Ndiyo, nimefurahi.
Kuna urembo huku, kunapendeza, kuna miti mikubwa, kuna chakula, kunapendeza sana.
Wow, watu haya sasa. Karibuni, karibuni sana. Mnaitwa nani? Hebu nisimame upande huu ndio mnielezee vizuri. Mpenzi mtazamaji, leo studioni niko na Wakristo. Naomba director niweze kuondoa hii kidogo tuweze kuwafahamu ni akina nani tulio nao hapa studioni. Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Karibuni.
Asante.
Mlifika huku aje?
Vizuri.
Ehe. Mlitoka nyumbani saa ngapi?
Tulitoka
At 6. Wow, kwa hivyo ni mbali. Kwenu ni wapi?
Bypass.
Bypass ya wapi?
Membley.
Oh, pahali huko Ruiru.
Na.
Naam, karibuni kwenye Capuchin TV. Mmefika Capuchin TV, mmeona vile kuko?
Na.
Naam.
Ehe, mmependa vile kunakaa.
Naam.
Na.
Karibuni, mmetuletea wimbo wa katikati mtuimbie.
Na.
Naam.
Na mpendwa mtazamaji, leo niko na Wakristo wakubwa sana hapa studioni, tuweze kuimba pamoja, tumtukuze Mwenyezi Mungu pamoja kupitia wimbo wa katikati. Na vile mimi hukuambia mpenzi mtazamaji, ukionyesha hamu ya kutaka kufika hapa studioni uweze kuimba na sisi wimbo wa katikati, tunakupa fursa, tunakupa nafasi, uwe kijana, uwe mzee, uwe mtoto, nafasi ni yako wewe ambaye ungependa kuongoza wengine katika nchi yetu kuimba wimbo wa katikati ili tuweze kukuza imani yetu pamoja. Naomba tuweze kuwafahamu kidogo kabla tuweze kufika kuimba wimbo wa katikati. Nitaanza hapa. Tuambie wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Mary Wanjiku, nimetoka St. Monica na mimi ni mwana PMC.
Wewe ni wa PMC. Kwa PMC unapenda kufanya nini? Najua kuna watu hufanya liturgical dancing, wengine hufanya nini?
Kuimba.
Ehe, wewe hufanya nini?
Kudance.
Unapenda kudance? Wimbo gani unapenda sana kudance?
Njoni.
Ehe, hebu tudansie kidogo tukuone. Tuone mwana PMC ambaye amefika hapa kuweza kutuimbia wimbo wa katikati. Anasema yeye talanta yake ni kudance. Ni wimbo gani? Ni ile Njoni tuimbe, tukuimbie. Sisi tunaimba na yeye ana dance. Si ndio? Tuanze. Njoni tuimbe, njoni tucheze, njoni tufurahi mbele zake.
Njoni tufurahi mbele zake Bwana, piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana leo asubuhi.
Piga makofi, piga na leo asubuhi. Wow, high five. Unajua kudance. Yes, anaitwa Mary. Mary ni mwana PMC na yeye hupenda kudance kanisani, hufanya liturgical dancing kanisani. Na mwenzake sijui anaitwa nani.
Kwa majina ni Monica Nyambura, nimetoka St. Monica Catholic Church na mimi ni mwana PMC.
Hata wewe ni wa PMC, mko katika PMC moja. Wewe nawe unafanya nini katika PMC? Hata wewe ni dancer. Twende kazi.
Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane.
Tumjoin to dance hata sisi.
Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Ai ai. Ufuateni upendo na kutaka gharama za rohoni. Ufuateni upendo na kutaka gharama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Lakini zaidi mpate kuhutubu. Ae ae. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, na mimi kama sina upendo, mimi bahari ya nijaposema kwa lugha za wanadamu, mimi kama sina upendo, mimi Kwa baharia na upatu uvumba.
Hey.
Oh.
Wow, wow, wow. Anaitwa Monica, yeye ni mwana PMC kutoka St. Monica Catholic Church iliyoko katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asisi Ruiru. Anatuimbia pale Mungu ni upendo, tupendane. Mnapendana nyinyi? Huwa unamuonyesha aje unampenda?
Kama ni sherehe yangu ya kufikisha mwaka na mwito tunasherehekea pamoja.
Mary, wewe unapenda Monica? Unamuonyesha aje unampenda?
Kwa birthday yangu huwa namuita.
Na kama hakuna birthday, si birthday kuja mara moja kwa mwaka. Kama hakuna birthday, sasa hampendanangi wakati huo mwingine. Mnapendana?
Na.
Salimia nini? Wow, now mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyo hapa studioni hivi leo, na studio yetu leo iko an outdoor studio ambapo tunakuletea wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, na kukaribisha tena zaidi tuweze kuungana pamoja tukiwasikiza hawa Wakristu ambao wameweza kutoka huko mbali St. Monica Catholic Church wafike hapa kutuongoza kuimba wimbo wa katikati. Nahodha wako ni Matri Salome, na kukaribisha usiondoke, usiende mbali, kwa maana hivi leo nakwambia ni special kabisa. Tuko na wana PMC wanatuongoza kuimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 21 ni mwaka ba, na maneno ya kiitikio tunasema hivi hivi leo: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ni maneno yaliyoko katika Zaburi 34. Tunasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Na je, wewe Mkristo umeonja ukajua kwamba Bwana ni mwema? Hawa wanasema kweli wamelionja pendo lake na wanapendana wao kwa wao. Je, wewe kama Mkristo umeonjaje upendo wake Yesu Kristu? Wewe ukiwa hapo ulipo umeweza kulionja pendo lake Yesu? Sijui kama umeweza kujiunga na kikundi chochote cha pale kanisani ndio uweze kuwa sehemu moja ya mwili wake Yesu Kristu. Kumbuka sisi ndio viungo vya mwili wake Yesu Kristu. Wengine wetu ni mikono, wengine wetu ni miguu, wengine wetu ni macho yake Yesu Kristu. Sijui wewe umeweza kuchukua sehemu gani. Mary na Monica hapa wamejiunga na PMC na wameonja pendo la Yesu, ama hamujaonja pendo la Yesu?
Tumeonja.
Mmelionja. Yesu ni mtamu ama si mtamu?
Mtamu.
Mtatumikia Kristu kila wakati. Naam, hawa wameweza kulionja pendo la Yesu na wamejua kweli Yesu ni mtamu. Wewe mpenzi mtazamaji, vipi kwako? Na kukaribisha tuweze kujiunga na Mary na Monica watuongoze kuimba huu wimbo wa katikati. Mko tayari?
Naam.
Are you very ready? Sawa, niweze kuwekea hii muweze kuimba. Mary, utafikia hapa juu? Utafikia? Mpendwa mtazamaji, Mary, Monica from St. Francis of Assisi Parish Ruiru wakituongoza wimbo wa katikati Jumapili ya 21, kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, mwaka ba. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Karibuni.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Wimbo wa katikati, kiitikio: onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Uovu utamuua asiye haki, na wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema.
Wow. Na mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, ni Mary na Monica ambao wanatuongoza kuimba wimbo wa katikati wa hivi leo hapa studioni. Na kweli wana sauti nzuri, ni watoto wachanga ambao kweli wazazi wao wamewatoa kwake Mungu waweze kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na Mary, wazazi wako wanasema nini ukiwa katika PMC?
Wanafurahi
Wanafurahi. Ehe, ukiwa katika PMC unapenda sana kufanya nini katika PMC? Kando na kudance, na kuimba, huwa mnafanya vitu vingine katika PMC?
kudance na kuimba.
Kama kusoma. Aha. Monica, wewe wazazi wako usemaje ukiwa katika PMC?
Wazazi wangu hufurahi sana nikiwa kwa PMC.
Ehe. Ulipelekwa PMC ukiwa na miaka ngapi?
Nilipelekwa nikiwa na miaka 4.
Ehe. Sasa uko na miaka ngapi?
10.
Ah, umekaa kwa PMC kwa miaka 6. Aha, umefurahia nini kabisa katika PMC?
Nimefurahi ambavyo sisi husoma na kufanyishwa exercise na pia kudance na kuimba.
Aha. Aha. Mwalimu wenu anaitwa nani?
Mwalimu Janet
Janet.
Hebu msalimieni pale, mwambie asante kwa kutufunza kuimba na kudance na kila kitu katika PMC. Nani atamwambia? Nani ataanza? Nani ataanza kuambia mwalimu?
Tuna walimu wawili.
Mko na wawili? Ah, huyo mwingine ni nani?
Masi.
Masi. Sasa mmoja ataambia Janet na huyo mwingine ataambia Teacher Masi, si ndio? Wewe utaambia teacher
Masi.
Janet.
na huyu Teacher Janet. Hebu ambia Teacher Janet asante.
Teacher Janet, asante kwa kutufunza kudance na kuimba.
Teacher Masi.
Teacher Mercy, nakupa pongezi na shukrani ya kutufunza kuimba, kudance na pia tuliweza kujua sense wa PMC.
Wow, wow, wow. Leo nina furaha hapa studioni, mpenzi mtazamaji, kutembelewa na Wakristu kama hawa wadogo hivi, Wakristu ambao kweli wametambua wanataka kufanya nini katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, na ambao wameweza kutambua wakiwa wachanga sana. Ni furaha kubwa sana kuona watoto ambao wamewekewa msingi bora katika maisha yao. Hawa watoto wakikua, najua na hilo naweza kupa uhakika kwamba watakuwa na msingi bora, hata watoke pale kwa wazazi wao wataweza kuishi maisha mema, sababu wameweza kufunzwa vyema kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Nimependezwa na hiyo tune yenu, asanteni. Nani aliwatungia hiyo tune?
Walimu wote wawili.
Wow, Teacher Janet na Teacher Masi waliweza kutunga hiyo tune.
Asante sana Ticha Masi na Ticha Janet kwa ajili ya kuwafunza hawa watoto vyema na kuwapa tuni ya kupendeza sana waweze kuongoza wengine kuimba wimbo wa katikati. Na mpendwa mtazamaji, tunapunga hewa kidogo na tutakaporejea tutakuwa hapa bado na Mary na Monica tukileta tuni ya pili. Ama mko na tuni ya pili? Naam, tukileta tuni ya pili ambao wameweza kutuletea hapa studioni kwetu. Na wametoka mbali, wametoka katika parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi Ruiru na katika kigango cha Mtakatifu Monica. Wamefika hapa studioni kutupa tuni mbili waweze kusaidia kuhubiri kwa sauti za kuimba. Hapa ni Capuchin TV, kipindi Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Tupatane baada ya mapumziko.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.